Miti ni ya muhimu sana kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kutunza mazingira, na mazingira ndiyo yenyewe yanatuweka tuwe hai, tuweze kuendelea na uhai wetu na maisha yetu kama kawaida. Na kwa maana hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira, ikiwa ni pamoja na kutunza vyanzo vya maji, chemchemi mbalimbali, kwa kupanda miti kama hivi ambavyo tumekuwa tukipanda asubuhi hii, na hili zoezi tutaendelea nalo, ni endelevu. Sisi hatusubiri tu ile tarehe 1. Kimsingi tarehe 1 mwezi wa 4 ndio siku rasmi ya kupanda miti maeneo mbalimbali, lakini sisi hatusubiri tarehe hiyo. Kwa hiyo tunaanza mapema kabisa kupanda miti kwa sababu tunajua ni wajibu wetu wa kutunza mazingira, na kwa maana hiyo ile tarehe 1 mwezi wa 4 itakapofika itatukuta tayari sisi tulishaanza zoezi hili na tunaendelea nalo, na mwaka huu tunataka tupande zaidi ya kiwango tulichopanda mwaka jana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee kushikamana katika shughuli hii, tupande miti katika maeneo yetu mbalimbali, lakini si tu sisi watumishi kwenye maeneo yetu ya ofisi zetu, lakini pia hata wananchi wetu tutoe elimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapanda miti isiyopungua hata 10, hata ingekuwa mitatu, ni hatua moja nzuri sana, kwa sababu kutunza mazingira ni jambo la muhimu sana.
Kwa mwaka wa fedha mwaka jana ulioisha mwezi Juni tuliotesha jumla ya miti 1,172,798, na kuanzia tulivyoanza wiki hili la upandaji miti, leo ni tarehe 19 na tarehe 1 tutaadhimisha kama kilele, lakini mpaka sasa tumeshaotesha miti 540,000. Kwa hiyo hiki ni kiasi kikubwa sana cha kuanzia, na leo hii tulikuwepo hapa hospitali ya wilaya ya Hai, tulikuwepo na mkurugenzi mtendaji pamoja na mganga mfawidhi na DMO. Kwa pamoja na watumishi wengine tumefanikiwa kuotesha miti zaidi ya 300.
Kama tunavyojua kauli mbiu hii kwamba tuhifadhi misitu kwa maendeleo ya taifa, basi na sisi tumetekeleza kwa vitendo, na tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ambaye ametuongoza toka tumeanza zoezi hili mpaka tunafikia tamati katika siku hii ya leo. Na tunaamini kwamba miti hii itasababisha hospitali yetu kuwa na muonekano mzuri, lakini vile vile ni sehemu ya kuhifadhi mazingira kama tunavyoona kwamba tunavyosema misitu ni uchumi, basi na sisi tunaamini kabisa miti ambayo tumepanda itatuletea maendeleo katika hospitali yetu.